Mochwari, changamoto iliyokuwepo pale ni kubwa baada ya mama mzazi kati ya wale marehemu ambao walikuwepo wametangulia au wale ambao nilikuwa nikilinda nao. Mama yule alianza kunivamia mimi na kuonyesha wazi wazi chuki, kusema kwamba mimi nimewaua wale wenzangu, nimewageuka, na akawa anapiga kelele kwa mbele ya wale askari ambao wamenipeleka pale, anasema kwamba kwa nini mtu ambaye amewageuka wenzie nyinyi mnamlealea, huyo ndio amewapiga wenzie. Mama yule mpaka anataka kunivamia kwenye kitanda ambacho nimepelekwa mimi. Bora akaambiwa kwamba mama alikuwa mstaarabu, mama tulia. Mama yule katoa nguo yake akasema kwamba hili jeneza halifunguliwi na hakuna cha kuaga, yeye ndo amemuua mwanangu, yeye ndo amewaua wenzie wote huyo, kwa nini mnamwangalia? Kwa nini hivi? Mimi nikawa naongea, jamani, mimi sijamuua, mimi huyo amemuua. Mama akawa anavamia kuja kwenye kitanda alichokuwa nacho, watu wanamvutavuta. Askari tajika wachukue utaratibu, wakaruhusu tu kwamba nani jeneza ipakiwe aondoshwe wale bwana, hata kama sikuwaaga basi mradi tu nimeshakuja kuona ndio hivyo. Mama akaambiwa kwamba utaratibu unafanyika na kuhusu huyu hilo wewe lisikupe shida, lakini yeye amekuja kuaga, sisi ndo tumemleta. Mama akaambia, yani haambiliki wala. Basi ile maiti moja ikachukuliwa na yule mama akapanda kwenye gari, huku bado analeta malumbano kwamba mimi nitakuonyesha popote, nitakuendea, nitafanya hivi, mimi sio kuondoa mwanangu si. Basi yule bwana gari ile ikaondoka, ikabaki maiti moja. Maiti ile ndo nimepata wasaa kwenda kufunuliwa, kwa sababu ile kuja kuchukuliwa pale ni marehemu mmoja ambao ndo mama yake na huyo ambao mkali, ila maiti nyingine ikawa bado haija kuchukuliwa. Nikapelekwa hadi kule nikaaga. Nilipokuja kuaga nikarudishwa. Baada ya kurudishwa basi nikarudi zangu, nikarudishwa tena huko nani kituoni, maana yani kwa kipindi hicho chote ambacho napelekwa huku napelekwa huku, nilikuwa naishi tu pale pale kituoni mpaka ilipokuja kufanyika utaratibu wa kumuita mzazi. Mzazi wangu alikuja. Baada ya kuja mzazi pale ndo akaongea ongea nao, lakini baadaye shughuli zile bwana, nikaambiwa kwamba akimaliza tunataka tumpe awe, yani tunataka tumpe uongo, yani tumpe kazi, yani kwa mfano awe askari kabisa, kwa sababu alichokifanya ni kitu kikubwa. Mzazi wangu akasema sihitaji afanye kazi yoyote ya uaskari, na yani hata kama hata ikitokea nafasi bure apelekwe jeshini, sihitaji aende. Basi mzazi akapewa chochote na akaambiwa kwamba anichukue mimi, lakini kwa muda wote na saa yote watakaponihitaji wahitajika wao mimi niende kule, kwa sababu niliambiwa kwamba muda wote nitaenda kupata kazi, nitaenda kufanya hivi. Lakini pia si kwamba kuongea yote hayo ni watishe wenzangu wanaofanya kazi ya ulinzi, hapana. Ila hiyo ni changamoto tu ambayo kwa mwanadamu humtokea au la inatokea. Kwa sababu hiyo hata tukisema kwamba jamani tujizuie kwenye ulinzi tusinywe, je, na majambazi nao tunaweza kuwazuia? Hatuwezi kuwazuia wasije. Lakini pia umakini sawa, unaweza unahitajika umakini, lakini kifo chetu hatukijui. Kwa hiyo kuongea hivyo, naongea tu kuambia tu kwamba ndugu zanguni, iliwahi kunitokea changamoto ya namna kama hiyo. Baada ya kunitokea changamoto hiyo, ndio maana hata sasa hivi nikaona kwamba kwa kuwa kazi ile nani tayari ndio hivyo imenivuka, yani imenikataa tuseme, kwa sababu utapopata changamoto katika kazi kubwa ambayo inazidi kiwango chako, basi hiyo kazi inakukataa. Sasa hivi nimeamua kujishughulisha na kazi na nini na shughuli za ujenzi. Sasa hivi mimi ni fundi, najenga, ninachokipata kiwe kikubwa kiwe kidogo, basi naishi nacho. Lakini sasa kwenye upande wa wafanyakazi, kazi za ulinzi, kazi zozote zile, hata kama ni ulinzi, tuchukulie kwenye ulinzi ambako likopatia mimi changamoto. Tusishtuke wala tusiogope. Lakini pia hata nyinyi na washauri tu ambao mnaofanya kazi za ulinzi au wote tuliofanya kazi za ulinzi, tuwe makini katika shughuli zetu, tuangalie, kwa sababu na usifanye kazi kwa mazoea, na usifanye kazi kwamba mbona hapa mi kila siku nipo, au la mbona sionagi mwizi, sionagi hivi. Lakini nani jambazi au mwizi anaenda kuiba sehemu ambayo inayolindwa, sehemu isiyolindwa hawezi kwenda kuiba. Kwa hiyo umakini unahitajika ndugu zangu, mimi nawashukuru sana.